Karibuni darasani. Leo ninakufundisha kusuka nywele mbili tu za stitch. Sawa sawa, rasta natumia ni Glamour Zanzi, na kumbuka tunasuka nywele mbili, lakini nywele mbili hizo usisuke zikawa ziko normal sana, yani zikaonekana kawaida sana. Pembeni tutaweka mistari ya yebo yebo hai ambayo unaiona pembeni, na kama uliangalia video pale mwanzoni vizuri, na upande wa katikati pia kuna mstari mwingine. Sawa sawa. Kwa utaangalia wewe style yako wewe namna gani. Kama utaweka mkasi kama sisi ambao tunaweka ni sawa. Kama utaweka tofauti sawa, lakini pia angalau kuwe na ka style ambacho katamfanya mteja azidi kuifurahia nywele yake. Tunaelewana? Nilishafundisha kusuka mkasi, unachukua nywele ya juu unaunganisha na ya chini unapata mkasi. Unaweza kusuka kwa jinsi ambayo tunasuka stitch, na stitch niliwaelekeza jamani. Ukiwa unasuka stitch, kabla haujaongezea rasta hakikisha umechukua nywele hivi. Sawa, unachukua nywele ya mteja ndio unaongezea rasta, unasuka mara ya kwanza, mara ya pili, unachukua tena nywele ya mteja, alafu ndio unaenda kuongezea rasta. Kama unahitaji nywele ambayo ni nyembamba, unaweza ukatembea tu. Kwa mfano, na sisi hapa tunahitaji nywele ambayo ni nyembamba tu kwa ajili ya style ya pembeni. Kwa hiyo unaweza kuongeza rasta mara mbili ikawa nywele yako imetoshea. Tunaelewana? Okay, sasa kwa wale ambao ni wageni, labda nikwambie tu jina langu mimi ni Farida Othman na karibu sana katika YouTube channel yangu. Uzidi kujifunza mambo mbalimbali katika swala zima la urembo, ususi, makeup, saluni kwa ujumla. Karibuni sana. Tunaelewana? Kama ndo the beginner kabisa, wala usiwe na shaka. Sawa, usije ukaona nywele ni ngumu. Hapana, zipo video nyingi ambazo tayari tumekwisha kuelekeza. Sasa hapa nilikuwa naongea na wale ambao ni wenyeji, nikawaambia kwamba pembeni tunaweza tukaweka style kwa ajili ya kusuka stitch yetu, alafu katikati pia unaweza kuweka style kwa sababu tunaenda kusuka nywele mbili tu ndo zitakuwa ni lengo letu kwa siku hii ya leo, lakini hatuzisuki zikaonekana ziko zimepooza sana. Tunaelewana? Kwa wale ambao mnatamani kujiunga na magrupu yetu, namba yangu ni hiyo ambayo unaona kwenye skrini. Utalipia shilingi 12,000 tu, tutaendelea kufundisha kusuka, makeup na vitu vingine. Kwa wale ambao mnahitaji darasa la live, chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Pia tunawakaribisha, karibuni sana. Twende sasa tukasuke nywele yetu. Hii nywele zitakuwa ni nywele ambazo ni kubwa, sawa, na unaweza kukata nywele yako kati kwa kati. Sawa, alafu ile nywele inayobakia pia utaikata kati kwa kati. Sawa sawa, kama hivi ambavyo nitakuonyesha. Make sure kwamba mistari imenyooka. Na leo bwana tulipata modo ambaye nywele zake kidogo ni zimejaa sana, kwa hiyo haina shida. Tutakwenda kuzisuka. Kwa hiyo usije ukawa huko sehemu unataka kusuka, mtu akwambia nywele zako ni nyingi sana, haitawezekana. Njoo kwetu tutakusuka vizuri. Sawa, unaweza kukata kwa kutumia kichana hivi. Kule kwenye nywele ndogo tulikuwa tunatumia kucha kwa sababu kucha una uwezo wa kuchota nywele ambazo ni chache, lakini nywele zikiwa nyingi sana na ukahisi zinakusumbua, tumia kichana. Chota, alafu bana nywele yako, alafu nenda kaongeze rasta yako, suka mara ya kwanza, mara ya pili hivi, alafu tunaenda tena kuchota nywele yetu. Umeona ninachokifanya? Suka, kabla hujasuka unaweza kuongezea rasta hivi, ukasuka mara ya kwanza, mara ya pili, ukaenda tena ukachota nywele yako. Sawa, ni itachukua process kidogo kwa sababu tunachota na kitana, tunaongeza rasta, tunasuka. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unatamani kujifunza, kujifunza sio swala la siku moja. Sawa? Na ndio maana sisi hatuchoki kila siku kukufundisha, hata kama ni kitu kile kile, hatuchoki kukufundisha kila siku kwa sababu tunajua una deserve kujua, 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 kujua zaidi. Sawa? Kabla hujafanya mazoezi, hakikisha unaangalia hii video. Chota nywele yako hivi. Umeona nilivyochota nywele yangu? Kama nywele haijatoshea, ongezea rasta, suka mara ya kwanza, alafu na mara ya pili bana nywele yako, alafu nenda tena kachote nywele ya mteja. Sawa? Kama nywele imetoshea usiongezee rasta. Tunaelewana? Kama rasta hazijatoshea ongeza tena rasta, suka mara ya kwanza, mara ya pili. Pointi yangu ni kwamba usiongeze rasta kama haujachota nywele ya mteja. Sawa sawa? Chota nywele ndipo ukaongezee rasta, la sivyo Utaiona kazi ni ngumu, utakuwa unachota nywele kunaongeza rasta, zitakuzonga zonga, end of the day utakata tamaa, utaachana na swala la kusuka stitch. Kuna wale ambao mna saluni na unatamani kujiendeleza. Njoo darasani, ndani ya mwezi mmoja na kuhakikishia utakuwa umeshajua mikato yote ya stitch, utakuwa umeshajua kuisuka stitch ya nywele za kawaida na rasta. Karibuni sana chuoni kwetu. Kwa wale ambao mnatamani kusoma kusuka tu, utalipia shilingi 200,000 kwa muda wa mwezi mmoja. Sawa. Kwa wale ambao mnatamani mikato na vitu, yani ikiwa ni kusuka tu, njoo na shilingi 200,000, njoo ingia darasani, njoo tukufundishe. Sawa. Kama unahitaji zaidi pia maelezo yapo, njoo tukufundishe, hautojutia muda wako. Sasa. Okay. So usukaji huu ndo ambao tutatumia kusuka mpaka mwishoni. Kama nilivyokuambieni pale mwanzoni, nywele ni nyingi na nywele tunayoisuka ni kubwa, kwa hiyo inahitaji muda, inahitaji umakini. Sawa, kaza vidole vyako, usifinyange finyange, I don't know kufinyanga, sijui mnanielewa. Usifinye finye nywele za mteja. Chota nywele kwa umakini na kisha nywele ya mteja umeichana vizuri. Sawa? Chana nywele ya mteja wako vizuri, zile ambazo tulizisuka pale mikia yake ichanganyie hapo, inaonekana imeunganika na ile nywele ya mkono ambayo unaenda kuisuka. Sawa, nywele zile zinakuwa zimeunganikia kwenye nywele ya stitch ambayo tunaisuka. I think mtakuwa mnanielewa, lakini kama utakuwa pia haujaelewa basi usisite kuniandikia kwenye comment. Mimi nawaambieni usisite kujiunga na magrupu yetu ukahisi kwamba 12,000 ni kubwa sana au ni ndogo sana. Hapana. Utakachoenda kukipata ni zaidi ya 12,000. Tunaelewana? Kwa hiyo njoo tukufundishe, lipia online tukufundishe. Mimi huwa nawafundisha tu kwa upendo kwa sababu I know isipokusaidia leo itakusaidia hata kesho, kesho kutwa maisha yako yatasonga vizuri tu. Sawa sawa. Okay, so nitaendelea kuisuka nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Umeona? Yeah. Kwa hiyo nitaenda kumalizia malizia kuisuka hii nywele, alafu nitakwenda kuonyesha ni hatua gani ambayo itafuata. Video yangu mimi ya leo kidogo ni ndefu kidogo sababu maelezo yake yalikuwa ni mengi, nikasema haina shida. Nitachukua video ndefu, wanafunzi wangu mimi watajifunza. Cha muhimu mimi uelewe. Yaani ukielewa ndio furaha yangu. Kwa wewe ambao unatamani umefanya mazoezi upate wapi ni kurekebishi, lipia 12,000, namba yangu ni hiyo, jina ni Farida, njoo WhatsApp, njoo nikufundishe. Sawa, njoo nikufundishe, njoo nikurekebishe, hivyo hivyo mpaka pale ambapo utakwenda kujua vitu vingi zaidi. Sawa? So nilikwambia nitasuka nywele, nywele zangu mimi zitakuwa na muonekano wa mbili, yani huku mmoja huku mmoja, lakini katikati yake sasa labda nikudokezee. Upande huu wa kushoto zitakuwa ni nywele mbili, alafu upande ule wa kulia zitakuwa ni nywele mbili. Kwa ujumla zitakuwa ni nywele nne. Lakini nywele nne katika hali gani? Nywele nne nikiwa namaanisha kwamba huku mbili na huku mbili. Sawa, lakini mtu akikuangalia anaona kama umesuka nywele mbili tu. Sijui mtakuwa mmenielewa. Sawa? Umeona katikati nilikwambia nitaweka style. Kwa mikato kama hiyo. Lipia 12,000, njoo darasani tukufundishe. Jamani, huu mstari wa kwanza nadhani tutakuwa pia tumeelewana. Hii video ni ndefu. Kama mtapenda niendelee kui upload nyingine pia mtaniambia. Video yangu mimi ilikuwa leo ni ndefu sana. Nilisuka, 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 nilisuka mpaka nikasuka tena. Sawa? Kwa kama mtasema it's okay madam, tuonyeshe na nywele nyingine, hakuna tatizo, mimi nitafanyaje? Nitakwenda kuwaonyesha. Kumbukeni kwenye kuchota nywele tutachota kwa kutumia ki nini hichi kichana. Sawa? Tunaelewana? So naomba nikamalizie. Wale ambao ni wanafunzi, una nia ya kuja darasani, umemaliza chuo kikuu, huna kazi, umemaliza darasa la 7, huna kazi, umemaliza form 4, upo tu nyumbani, hapana. Njoo darasani, njoo tukufundishe kusuka. Sawa? Umetoka hapo utakuwa na uwezo wa kujiajiri, utakuwa na uwezo wa kuajiriwa. Kwa hiyo ni wewe kucheza karata yako, unataka kufanya nini?
Mimi sidhani kama itakuwa ni wakati sahihi wa wewe kuendelea kukaa nyumbani hali ya kuwa hauna ujuzi wa aina yoyote. Tunaelewana? Okay? Kwa sisi wenyewe tunawafundisha kusuka, basi tuliingia darasani tukasoma, alafu end of the day pia tumeamua kujiongezea ujuzi. Kwa hiyo tuna ujuzi wetu, tuna elimu yetu, alafu pia tuna ujuzi wetu. Kwa wote unatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Sawa? Kwa hiyo kwa wewe ambao unatamani kujifunza, njoo, chuo kimesajiliwa. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Kuna wale ambao mnataka kusoma kozi nzima ya saluni, kozi ambayo imekamilika, ukitoka unapata certificate yako inajulikana kabisa. Hii ni certificate ya mtu ambaye amemaliza kozi nzima ya saluni, unaweza ukaajiriwa ndani na nje ya nchi. Kwa karibu sana uweze kujifunza nasi. Sawa sawa. Kwa umeona kitu ambacho mimi ninakifanya. Sawa. Kwa wale ambao ni wateja jamani, show love, tu support kwa kuja kusuka kwetu. Kama upo mkoani unajua kabisa siku fulani nitaenda Dar, save namba yetu hiyo hapo. Njoo tutakusuka kwa gharama nafuu sana. Wala hata hatutakufanyia bei kubwa ukapata wasiwasi ukasema kwa madam bei ni kubwa. Hapana, tutakufanyia tu bei ya kawaida, bei ya wastani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana. Kwa hiyo nachokifanya hapa, naendelea kupambana na nywele yangu, naendelea kuisuka hiyo nywele kama hivyo ambavyo unaona. Nitakuwa naongeza rasta. Nikishaongeza rasta nasuka mara kwanza, mara pili, naenda kuchukua tena nywele ya mteja wangu, nachota na kichana changu hivyo taratibu tu, sina haraka wala sina sehemu ambapo niseme ninawahi. Kwa hiyo nakata, nachukua nywele yangu, nasuka tena mara ya kwanza, mara ya pili. Lakini pia kama nywele yako bado ule unene haujatoshea, unaweza kuongezea rasta. Umeona rasta ninapopitisha hapo katikati ya kidole cha shahada na kidole gumba, ndipo ndipo naenda kupitisha nywele yangu. Kwa hiyo make sure kwamba unakuwa makini, usio ukawa unajikuta unaongezea rasta ile umemaliza kuongezea rasta imechomoka. Hapana, fanya mazoezi, jifunze hatua kwa hatua, hautojutia muda wako. Sawa. Kwa hiyo nitasuka hizi nywele mbili alafu nitaenda kuzimalizia, and then final touch yake nitakuonyesha nikiwa tayari nimeshasuka nywele zote. Yaani huku mbili na huku mbili, lakini kwa mtu akiangalia kwa mbali anaweza kadhani kwamba ni nywele mbili. Lakini ukisogea karibu utaona ni nywele nne, huku mbili na huku mbili. Unaweza ukazishona ili kuzibananisha vizuri, nywele zako zikawa ziko smart zaidi. Nikukumbushe tu, jina langu mimi ni Farida Othman. Kama bado huja subscribe hii channel, gusa button nyekundu kisha gusa alama ya kengele. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Jukumu letu sisi ni kukufundisha na jukumu lako wewe ni kufanya mazoezi na kulipia shilingi 12,000 ututumie mazoezi yako ambayo unayafanya kwenye namba hiyo ambayo unaiona kwenye screen. Sawa sawa. Njoo WhatsApp, una chochote, una nini unataka kujua, tutakushauri vizuri, tutaelekezana hatua kwa hatua mpaka pale ambapo wote tutafikia malengo yetu. Kama mama, dada, baba, una mwanao yupo kama za darasa la saba, mlete ingia darasani. Uzuri sisi chuo chetu tunapokea hata kama mtu kama za darasa la saba tu. Hata kama sio lazima uwe na cheti, ujuzi hauhitaji cheti. Njoo darasani tukufundishe. Umesoma hujasoma, njoo tukufundishe, uende ukatumia ujuzi wako mbele ya safari. And this is our final touch. Umeiona sasa nywele yangu? Umeona mikia yangu, nywele nne tu, lakini ukiziangalia ni nzuri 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 sana. You see, naombeni mfanye mazoezi. Kwa wale ambao mtafanya mazoezi, mtanifariji sana sana sana. You see, umeona ilivyopendeza hii nywele? Nakumbusha kusubscribe, niseme asante kwa wewe ambao umetenga muda wako na kuamua kujifunza nasi. Jina langu ni Farida Othman.